Hii itasalia kumbukumbu ya mwisho ila yenye faraja kwamba siku moja mwanaye atarejea Tanzania akiwa na taaluma ya ndoto yake. Erasto anasafiri kwenda pembe ya mbali ya ulimwengu kutafuta elimu.
Kwanza idea ya kwenda kusoma China aliniletea mzazi wangu.
Idea ya kumpeleka mtoto nje ya nchi kwa kweli tulizingatia mambo mengi. Kwanza ile fursa ya kielimu kwa wenzetu wa China, wao wameshapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nategemea kabisa kwamba kwa kule anaweza kafanya vizuri zaidi.
Wanaokwenda ng'ambo kujiendeleza kitaaluma idadi yao ni kubwa na sababu zao ni kama zinafanana.
Kwanza kabisa tukumbuke China ni nchi ambayo imekwisha endelea sana, na kama kule ni kuna international student wanakutana kutoka nchi tofauti tofauti, kunakuwa na fursa mbalimbali za kujifunza tamaduni na hata tabia na hata idea nyingi tu tofauti tofauti ukilinganisha na mtu anavyoweza kusoma hapa hapa nchini.
Napenda kwenda kusoma huko nje na nimefurahi kwamba nimepata kwenda kusoma huko nje kwa sababu nitaongeza knowledge zaidi.
Naenda kusoma nje kwa sababu naamini kwamba nje mwanafunzi kile anachokisomea anaweza akakifanyia practical kwa asilimia kubwa na akagain kitu kikubwa katika ufahamu wake.
Taasisi ya Global Education Link ipo mstari wa mbele kutimiza ndoto za vijana hawa wa Kitanzania.
Sisi kama Global Education Link kuwa wakala tunasaidia kuratibu prosesi zao zote mpaka pale wanapofikia kuondoka nje ya nchi. Tunafanya process kama za admission, tuna arrange visa zao, tuna arrange anapoondoka nchini, anapofika ile nchi husika, nani atakuwa anaweza kumpokea. Lakini sisi kama kampuni sasa tunachofanya pia tunapata fursa ya kusafiri na wanafunzi kuelekea nchi mbalimbali na kuweza kuwa make sure wamefika shuleni na wamefanya usajili wao na wamepata accommodations, sehemu ya malazi ambayo inakuwa inamsaidia mwanafunzi kukaa vizuri katika campus yake ya chuo.
Kupitia taasisi hii, Erasto anajihakikishia mafanikio na ametuambia kuwa anatambua Tanzania inamtegemea, hivyo atavuna maarifa ili kuiwezesha Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.